Katika karne hii ya 21 ni karne ambayo tumezungukwa na vitu vingi sana ambavyo ni vya kutujenga na kuweza kutubomoa. Lakini swali la kujiuliza mimi na wewe katika siku ya leo ni kwamba hivi ni vitu gani ambavyo tunapaswa kuweza kuvisikiliza katika maisha yetu? Hivi ni vitu gani ambavyo tunapaswa kuweza kuviwekea mipango na mikakati kusudi viweze kutusaidia katika maisha yetu? Kwa sababu kwa sasa hivi kuna mitandao ya kijamii ambayo ina kila aina ya vitu ambavyo mtu vinaweza vikamjenga au kuweza kumbomoa. Swali hili leo hii nimeenda kujadili mimi na wewe, lakini kabla ya kwenda mbali, naomba uweze kuchukua muda wako, subscribe katika channel yangu ili tuendelee kujifunza wote kwa pamoja kadri siku zinavyozidi kwenda. Lakini pia kwa wewe ambaye haujapata nafasi ya kuweza kusoma kitabu changu cha Mwongozo katika Mafanikio, tafuta muda, tafuta kitabu hichi uweze kukisoma na utaweza kufunga katika mambo mengi ambayo yanahusiana na ujasiriamali, biashara, lakini pia na maendeleo binafsi. Tafuta kitabu hiki, kinauzwa shilingi 15,000 uweze ukipata, ili mwisho wa siku uweze kufungua katika vitu vingi katika maisha yako. Sasa tukirudi katika swali letu ambalo tunasema kwamba ni vitu gani ambavyo tunapaswa kuweza kuvisikiliza katika karne hii ya 21, vitu ambavyo unapaswa kuweza kuvisikiliza wewe ambaye inawezekana unataka kuwa mjasiriamali, wewe ambaye inawezekana unataka kuwa mfanyabiashara. Kuna vitu vingi sana ambavyo watu kwa sasa hivi vinawakatisha tamaa. Kuna vitu vingi sana ambavyo watu kwa sasa hivi vinaua ndoto zao bila wao kuweza kujua. Lakini changamoto kubwa ambayo inakuja katika karne hii ni mtu kuweza kuamua ni kitu gani ambacho anapaswa kuweza kusikiliza na ni kitu gani ambacho hapaswi kuweza kukisikiliza katika maisha yake. Kwa kuambia au kuweza kufungua, kuweza kusaidia katika jambo hili ni kwamba katika maisha yako kitu ambacho unapaswa kuweza kukisikiliza, kitu ambacho unapaswa kuweza kukipa asilimia kubwa katika maisha yako ni vitu ambavyo ni chanya na ni vitu ambavyo vinaendana na malengo uliyokuwa nayo katika maisha yako. Usiruhusu katika maisha yako kuzungukwa na vitu ambavyo ni hasi, nikimaanisha kwamba marafiki zako hakikisha kwamba wawe ni marafiki ambao ni chanya na sio hasi katika maisha yako. Vitu ambavyo unavisoma hakikisha kwamba ni vitu ambavyo ni chanya katika maisha yako. Mitandao ya kijamii au kurasa za watu ambazo unazifuatilia, inawezekana ikawa ni Facebook, inawezekana ikawa ni Instagram. Hakikisha kwamba mtu yote yule ambaye unamfollow, mtu yote yule ambaye unamadd as a friend katika Facebook page yako, hakikisha ni mtu ambaye anaongeza kitu ambacho ni chanya katika maisha yako. Achana kuzunguka vitu ambavyo ni hasi, achana kuzunguka na marafiki ambao ni hasi, achana kuzungukwa na page za katika mitandao ya kijamii ambazo ni hasi katika maisha yako. Na ukifanya hivi katika maisha yako, na uhakika kuna vitu chanya ambavyo utaweza kuvipata katika maisha yako. Na utaona mabadiliko mapema sana katika maisha yako, kwa sababu kwa asilimia kubwa sana kwa sasa hivi watu wengi unakuta kwamba tunashindwa kuweza kupiga hatua katika maisha yetu kwa sababu ya vitu ambavyo vinatuzunguka, kwa vitu ambavyo tunavisikia. Unaona, tunasikiliza vitu ambavyo ni hasi, tunafuata vitu ambavyo ni hasi, tunafuatilia vitu ambavyo ni hasi, tunasoma vitu ambavyo ni hasi katika maisha yetu, wala haviongezi chochote kile katika maisha yetu. Kwa zingatia kitu hiki sana katika maisha yako, na imani utapata mabadiliko mazuri ambayo unahitaji katika maisha yako. Mimi kufikia hapa kwa siku ya leo, naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki.